Familia ya mwenda zake ndugu yetu CPA Chepkwony, Winnie, mamako, watoto na ndugu zake Eric, uongozi mbalimbali ikiongozwa hapa na gavana wetu Profesa Barchok na leadership yote ya kaunti yetu ya Bomet, viongozi ambao walikuwa hapa, wale wameondoka na wenye bado wako na sisi saa hii, viongozi wa KTDA ikiongozwa na chairman, senior council na wengine wote waombolezaji ambao wamekuja kusimama na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ilosunot Jeiso. Nitakuwa nasema kidogo kwa sababu muda umeenda, najua masaa imepita na tunataka kwenda kumpumzisha ndugu yetu hapa ikiwa bado tuko na masaa. Amache kityo amwowok biikab Chepchabas ale orirtosi olelen kakibakimungchini raini Eric Chepkwony koma echeken biikab Chepchabas kityo, ma echeken biikab Bomet kityo, biik tugul chekomiten koko oritab sobenywan kokomi Eric ko chebo Kenya mzima and beyond. So in Eric we have lost a great leader. Makirirtosi ko ki wakaaji chebo Bomet icheken, makirirtosi ko ki wakulima chekotononjin en KTDA. Kirirtosi ko koki biik chekokitindoi keret nebo tai en Eric noton nekakomuny en betut nebo raini. Chairman, KTDA, we have lost in this man a great leader. I know as a board and your leadership, you have a gap that will be very hard to fill. There are two things that I would request of you and your leadership. Huyu Chepkwony alikuwa anasimama kama naibu wako, na hawa watu wote hapa na wale viongozi wengine washaongea. Ile nafasi ya vice chairperson huyu alikuwa anasimamia, tunataka irudi hapa, na tuko na viongozi ambao wanaweza. Ikiwa itakuwa ni wakati wa kupiga kampeni, sisi tunasema tunataka kuifungia hapa zone 9 ili tuweze tupate mmoja wetu aje hapo awe mwenye anachukua nafasi ya mwenda zake CPA Chepkwony, na nafikiri utamshika mkono hapo. Hiyo ni jambo la kwanza, sisi wenyewe tutafanya na pia nyinyi mfanye upande wenyu. La pili, viongozi hapa wameongea, wengi wao wakiongea kuhusu mambo ya chai. Chai ni kitu kimoja sisi wenyewe kama wakaaji wa Bomet tunaitegemea kwa school fees, kwa maendeleo ya kila wakati. Hapa viongozi wameongea kuhusu bei, na sisi tumeongea, tumefanya mikutano kadhaa. Mheshimiwa Joyce hapa amesema alienda akaondoa zake zote ekari moja akaweka kuku. Singependa hawa wakulima wafikirie pia hiyo ndio njia tunataka kwenda, kwa sababu kama kiongozi na wale wengine hapa wameongea na yale mipango iko, ningependa tu kusema it is very easy to speak very popular statements about the price of tea. It is very easy. Ni rahisi sana kukuja kuambia wananchi hapa tunataka bei ifike shilingi 60. Lakini tofauti ya kuongea na kutenda ni ile tunafaa kukaa kwa meza na tupange, tujue ni kwa nini. Kama ni quality ya hapa tutafanya nini ili tuweze tufikie ile quality ya kufikia bei ya mzuri. La pili, kama ni mabrokers, tunafanya nini kuwaondoa hawa mabroka ili kama bei ni shilingi 20, hiyo shilingi 20 ifikie kwa mkulima mwenye ametoka kwa shamba. Kwa hivyo kama viongozi, pia nyinyi hapa mlisikia Mheshimiwa PS alisema vile ameng'ang'ana kulainisha mambo ya kofi. Amesema wamelainisha mambo ya miwa. Sasa hii chai yetu hapa, kama sisi hizi tunafanya, hakuna mtu mwingine atafanya, na tunajua tuko na hiyo uwezo. Na uwezo si eti kuongea tu, kwa sababu it is the easiest thing to do. Chairman, that is something that is within your docket. PS has got the goodwill, the government has the goodwill to help us to do it. We have to do it. Na kwa sababu Eric alikuwa amesema by end of this year, mlisikia wakati ule director mwenzetu hapa Vini alisema this year 25th tunataka hiyo by end of this year the next pricing Eric alikuwa amesema ni ile ya 25. We need to do anything possible to fulfill that dream Eric alikuwa amesema, na sio 25 peke yake, tupandishe iende juu.
And it is possible. Kwa sababu hiyo chai hakuna kitu kingine tunapanda hapa. Mimi mwenyewe kama kiongozi mmoja hapa Bomet sipandi chai, lakini najua umuhimu wa chai kwa sababu kati ya constituency tano tunazo hapa Bomet ni moja tu hatupandi chai, nne tunapanda chai, na hawa nne walinipigia kura na wakilisha, na najua lazima tupange ile itakuja kuwasaidia. La mwisho, kwa sababu najua muda umeenda, gavana bado anafaa kutuongelesha hapa. Uongozi ile tuko nayo hapa ni kufanyia watu hawa kazi. Nyinyi viongozi wa KTDA mnajua kazi yenu kando na ingine yote ni kulainisha mkulima wa chai na kusaidia mkulima wa chai apate haki yake. Sisi wengine pia ambao tulipewa jukumu la kuongoza, gavana, mimi, Mheshimiwa Toto na wabunge wote hapa, ile kazi tunao ni yenyu, si yetu. Na ikiwa tunafanya, tunawafanyia kwa sababu tunataka tuweze kesho tuseme tukiwa tulipewa nafasi ni nini tulifanya na nini hatukufanya. Na vile viongozi hapo walikuwa wameongea, endayo kazi nekitindoi kama viongozi koketoretkei. And in the national government kuna mipango mingi za kusaidia na kuzalisha maendeleo hapa kwetu. So mangeng'ololi kelele kityo kiborchinigei ko Kipsigis ichegei, kiborchinigei ko ki biik chekingen kele kibo Bomet ko kitindoi jukumu keibun maendeleo kobwa gaa. And it can only happen if leaders are speaking in one voice. Ng'alechu kokose kemwoe en ireu chebo beek, chebo chaik ak maendeleo chechang koyookse when leaders have got one vision to serve the people who put them into office. And that is what we are supposed to do. Mheshimiwa Governor, umeombwa hapa na wananchi. Chepkwony amelala, familia yake wako hapa. Juzi tumeongea, viongozi wengi wameongea. Kwa Mungu akole bichu nafasi nekobo Chepkwony en factory nebo ireu kokakoyonjin kole koib nebo Chepkwony konyolu itar akinye iku mengit en chebo county en nafasi nekobo Chepkwony kobunchi Chepchabas kora amun komi yoton Chepkwony korepresenten biikab Chepchabas. Kwa nibuch biikab Chepchabas angen ale oritosi, kiritosi tugul ko ki wananchi chebo Bomet, kiritosi tugul ko ki wananchi chebo Kenya. But above all, we want to pray that Chepkwony alishika watu wengi, alisaidia watu wengi, roho yake alazwe mahala pale pema peponi. To the family of Chepkwony, wenye umejionea, huyu mwanaume alikuwa mwanaume, alikuwa anapenda watu. If he was not a good man, ko kamatabwone bichu tugul konyon koririo tugul. Mamake ndugu yetu Chepkwony, Chepkwony alikuwa mtu mzuri. Tunakwambia asante amun kiisich ak irib kokoik chi nekakobwa biik chechang konyon kosoiseret ak korir ako kaker Kenya kole kitindoi lakwet kisoun asikomong lakwet age en kong'ung koik kandoindet neu Chepkwony nekimungchini en betut nebo raini. Nikimalizia tu ya mwisho, kwa sababu hii lazima tuseme. Wakati ule kiongozi ule mbunge wa Gatundu alikuwa hapa na Mheshimiwa Cherargei aliongea about IEBC. I would like to say one thing. I fully, fully support the decision by the Speaker of the National Assembly, Mheshimiwa Moses Wetangula, to direct the Justice and Legal Affairs Committee of National Assembly to proceed with vetting. Actually, that vetting process has been concluded. We want IEBC to be in place because we want to conduct the by-elections on the many political offices which are vacant and to prepare for the 2027 election. You listen to the president talking about kazi bila break. We cannot do that if we are not planning for that 2027. And there is nowhere in law that the judiciary can stop the operations of the National Assembly, because these are two different independent institutions by law, by constitution. Na hapo ndio mahali tunasimamia. Ninamalizia nikisema tukisindikiza huyu ndugu yetu leo, tuache familia na maombi. Mheshimiwa Gavana, nataka nikuite ili ukuje waongeleshe hawa, uwaambie pia Yale umewapangia, na nataka kusema asante kwa kusimama na familia wakati huu wote tumekuwa tukiomba, tukisaidia tuweze kumsindikiza ndugu yetu Chepkwony apumzike. Karibu sana gavana.